Hoya guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu, acha Mungu aendelee kuwatetea. Karibuni tena kwa mazungumzo yetu ya kila siku guys. Jinsi ambavyo nimekuwa nikikwambia kwamba hii channel inakuwa tu lazima ikuletee at the beginning of the day, at the middle of the day and at the end of the day. Lazima tu ikuletee nini kinajaribu kutokota hapa nchini Kenya. Now, kuna hii kitu Star imejaribu kupost, na kabla uweze kusikia guys, kitu ya kwanza nilikuambia kulikuwa na rumors pale nyuma kwamba huyu Stephen Kalonzo yuko anajaribu kadri ya uwezo wake kuweza kufanya negotiation na William Ruto ili aingie in government. Unaona watu wangu, aingie in government, maybe aingie 2027. Na tunaarifiwa kwamba huyu jamaa anajaribu kadri ya uwezo wake ili wawe na negotiation. Unaona watu wangu, but now wale close allies wa William Ruto hawataki negotiation. Tunaarifiwa kwamba huyu Stephen Kalonzo anajaribu kupenetrate ili aingie kwa William Ruto, then wakati ambapo atakuwa upande wa opposition, wakifanya negotiation zikifail, awe tayari ako ndani ya government ya William Ruto. Unaona watu wangu, kitu ya kwanza guys, unajua Star ikiposti kitu ujue tu hawa majamaa wanakuwa na full evidence na huwa wanafanya uchunguzi kabisa ndiposa waweze kuziandika na kuzipost, na wamesha zipost. And kabla usikize pia hiyo guys, kumbuka Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia kwamba he can decide to join, to support or to endorse Fred Matiang'i with only one condition. Hiyo condition ni kwamba Fred Matiang'i asikubali tena kutafutana na Raila Amolo Odinga because Raila Odinga is a failure. Na hii ndio kitu Rigathi Gachagua alikuwa na deliver. Sikiza.
Muulize Rigathi Gachagua kama ako tayari kuunga Matiang'i mkono.
Mimi niko tayari, ikisemekana ni yeye nitamuunga mkono.
Okay.
Lakini kutakuwa na formula. Hatutaki waseme ati lazima ni yeye. Hiyo itakuwa ni kukosa njia. The most important thing ni formula ya kutoa huyu Ruto. So if that formula favors Fred Matiang'i, he'll be our candidate na atashinda. If that formula favors Rigathi Gachagua, he'll be the candidate na atashinda. If that formula favors Kalonzo Musyoka, atakuwa. But the most important thing is that team. Hiyo team itakuwa moja. Na nikwambie hii Kenya, ile shida iko na ile shida William Ruto atatuachia, hata president hawezi fanya kazi peke yake. Itakuwa ni team ya kuokoa Kenya, na mtu atacheza ile nafasi ambayo itapatikana. I am happy to be part of that team. I don't have to be president. I can be anything else. But I want to be part of that team. Matiang'i wants to be part of that team. He can be president or anything else, but to be part of the team. Kalonzo wants to be part of that team as president or anything else. We must put the country ahead of everybody, of our selfish personal interest. Unasikia? But the beauty now is that at least you are somewhere. Matiang'i anazungumziwa. At least is an improvement of where you are before. Because hapo mbeleni mlikuwa mnafuata Raila, si ndio? At least sasa tukiongea iko Mkisii kwa meza. At least we are making progress. Na hiyo progress will get even better when we see that you are united behind one man. Unajua itatupatia pia motisha. Because that is the question we are asking. You know, this Matiang'i guy, okay, fine. He seems qualified, he seems robust, he seems very active, he looks decisive, he looks tough. He has qualities to be president. But does he have the necessary support from home? That if we add our support, we can win. Because we don't want to lose also. So if Matiang'i does not rally the Kisii behind him, my friend, he'll have no chance. Itatoka wapi? Lazima kwanza, for him to be a serious contender, he must put the entire Kisii on the table. Then he stands a good chance of being backed by others. Mimi huwezi kuniambia Rigathi Gachagua niko na watu wote nimeweka pamoja, niunge mkono yule ambaye hana watu wake wote. I cannot. I'll be a fool. So tunataka afanye. And so far ile tuliona, we are very happy.
Yes.
Na hapo town, Kisii town, niko na watu ya nyumbani hapo karibu 20,000. Na nimewatuma kazi ya kusikiza ground waniambie what's going on. Hata mimi nachunguza. I also want to know. Ile niliona kwa runinga na ile nasugumuzwa sinatembeana pamoja. Nimewambia msikize hii Wakisii wanasema nini mnaniambia. So the minute I start getting a good feeling that the community has decided, then I'm happy.
Umeamua. Na
because I know tutashinda. You know? I know tutashinda. So I want to wish my brother Fred Matiang'i the best. Na ningeomba Wakisii mkubalie nafasi aende arudi Washington. A handover, because lazima achunge heshima yake. Huwezi tu wacha kazi tu utoke uende. It is bad manners. Lazima arudi pale achukue file zote aseme okay fine, nimeenda nyumbani, watu ya nyumbani wameniita to go and do some national duty. Watu ya Kenya wananihitaji nyumbani. Kwa hivyo asanteni sana kwa ile muda mlinipatia hapa kwa World Bank, but ningetaka mwezi moja mbili nirudi nyumbani. So hii kazi I would like to tell me nita handover kwa nani. Afanye handover vizuri vizuri, apeane apeane. Ndio hata akitoka pale atoke na heshima. Hiyo heshima ni mzuri kwake, kwa jamii na kwa Kenya. Hatutaki tu atoke kazi aende. So lakini nimesema itakuwa makosa kama nyinyi wa Kisii mmeambia mtu atoke kazi, alafu mkuje hapa muanze kumzungusha, muanze kukubali mgawanyiko katika jamii, muanze kukubali vijana kumtusi, itakuwa ni makosa. So yeye amekubali vile mlimuuliza.
So huyo ni Rigathi Gachagua those days. And hiyo wakati Stephen Kalonzo akaamini ya kwamba kuna uwezekano ya Rigathi Gachagua kumuendorse, because Rigathi Gachagua ndio kusema upande wa mountain, na tunaamini ya kwamba mountain ndio inakuanga ngome ya votes. Unaona guys, and Rigathi Gachagua and Stephen Kalonzo alikuwa anaamini ya kwamba ni yeye atafanya nini, atachukua hii atakuwa flag bearer wa hiyo upande wa opposition. But suddenly Fred Matiang'i akaingia. Unaona watu wangu, na hii ndio kitu Star imepost. Sikiza. Sikia guys, hii ndio kitu Star ilipost. Party leader plots to jump out of deal. Still in the opposition circles. Still in the opposition circles is a party leader in the opposition outfit planning to dump his colleagues. Well, our sources have learned that the man sent his emissaries to initiate talks with a senior government official about a possible working formula ahead of the 2027 polls. The man wants to use the talks as a bargaining chip among his colleagues to get their backing, failure to which he will join the government side. His handlers say that their boss will not back anyone and has vowed not to be in political cold after the 2027 polls. Unaona watu wangu, Star wanafanya uchunguzi wa kutosha na hawajataja mtu. Because kuna wakati pia huyu Morara Kebaso was trying to expose kwamba huyu Kalonzo yuko ndani ya government, because kupiga yake yenye anapiga serikali apiga kimaanisha kama Rigathi Gachagua.
Tafuta huyo my elder brother Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu tuko na heshima na yeye sana. Hata mtoto yake yule mkubwa mimi ndiye nilimfundisha kule university, ule Kennedy, nilikuwa profesa yake huko, na nikamtengeneza namna hii namna hii namna hii, nikamtafutia hata shule ingine akaenda Australia. Sasa ni mtu mkubwa, ni mbunge huko EALA. Mimi niko na heshima na viongozi wenu. That's what I want you to know. Ile hatutaki ni watu kudanganya ndugu yetu Kalonzo na kumuingiza kwa siasa ya vita na matope na matusi na kisirani. So mimi nitaenda nitafute, mkinikubalia, nitafute ndugu yangu mkubwa Stephen Kalonzo Musyoka. Nimpigie simu, nimtafute. Na mimi mkiniangalia hivi, mniangalie vizuri. Mimi na ule jamaa wa shares wa kisirani, mimi na yeye, ni nani anakaa rafiki ya Kalonzo kuliko mwingine?
Na ilifika certain point, kulikuwa na hawa majamaa watu kama kina Cleophas Malala, even Rigathi Gachagua walikuwa ready kuendorse Stephen Kalonzo, because Stephen Kalonzo amekuwa akisupport Raila Amolo Odinga severally. Na Raila Odinga wakati ambapo serikali inachukua ushukani yake, yeye anatafuta kabarabara kake ka kupenetrate na kuingia ndani kuachanisha Opposition upande wa mataa kila mwaka. Unaona watu wangu.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, you deserve to be the leader of this country. Wewe tumeona utulivu wako. Tumeona you are very tolerant. You can give space, you can cede ground for your colleagues. Kama umaifanyia hivyo wenzako, pia wenzako ni lazima wawe tayari kukufanyia.
Wakiiba tunaiba. Safari hii, hear me Kenya, safari hii huyo sio Raila ya kuibiwa kura.
It will be very, very clear that we are going to end up with a two-horse race.
And that will be President William Ruto.
Because he announced it himself. Everybody in this country knows who William Ruto's challenger is. He has made it very clear himself. And now I'm just waiting for this endorsement by the party, and we bring it to fruition.
And the coalition, the Azimio.
I don't think the coalition will have a problem. No, no.
Because the reason why
A coalition, by the way, is a very interesting coalition.
I asked that is because even the NARC Kenya party in their meeting, their next meeting, said that they are going to have a presidential candidate or other aspirant in 2027.
Yeah.
So that's the reason I'm asking. Yes, the party, Wiper Party, will say Kalonzo Musyoka is our candidate, and we have seen it say, do that severally. We saw it even in 2022.
But Kenyans now know. Kenyans now know. Okay, I mean, everybody, as I said, is free to run. But this time, I mean, it's as serious as that. As serious as it can ever be. Yeah. So, if sister parties announce that
Former Vice President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last 1 year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu, and you know by the way you are our cousin. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania, tutatafutana polepole.
Hatukusikiza sauti, tungesikiza sauti tungekuwa tumekaa hapa. So defy FCPA, defy voices. Mheshimiwa Seka, defy voices. Mheshimiwa Wangwe, Kimani, Faruk, sikiza sauti za watu. Tena hapana soma mitandao sana. Watu ndio hawa. Na hao watu 3/4 wako kwa mitandao. Mitandao imejaa Photoshop. Wanachukua ng'ombe, wanaweka mwanaume, wanachukua mkia ya ng'ombe uchi, wanasema huyu ndio mwanaume. Wanachukua mwanamke, wanamweka hapo matiti ni ya ng'ombe, wanasema huyu ni mwanamke. Wanachukua maneno ya uongo, wanafalisha mtu nguo, Mwafrika wanasema ni mzungu. Kompyuta zinafanya viongozi, kompyuta zinafanya mambo ya ajabu. Msisikize sauti za watu. Focus. Na kama unataka kuongea na Lurambi, watu ndio hawa na wamekuja. Na hawako kwa mitandao. Hawako kwa mitandao. Ignore hizo vitu. Maandamano ya mwaka huo mwingine wameleta, wanasema happening, ndio watu waone shughuli waseme ndio hii inawaka hapa moto. Hapana. Na let me tell you, kwa sababu mimi ni askofu, hii microphone nikipeana sitarudi hapo. Let me tell you as a bishop, na mimi si wa briefcase, wa Kristo ni hawa, kanisa ni hii. Inji ya watu ni ya maana. Your home. Mimi boma yangu hii ni ya maana sana. Hata nikishapata stress, mama ananiambia hata ukikataliwa, boma ndio hii. Na boma yetu inaitwa Kenya. Hatuna boma ingine. Hawa wageni wangu wamemaliza ugeni yao, tumekuwa nao 1 week, wamemaliza leo jioni hii wako kwa KQ, KLM, wanarudi Marekani. Wamepanga vitu na wana hamu ya kuondoka kwa sababu hisia zao zinawaambia warudi nyumbani kwao. Mchezo ambao tunafanya hapa, tunafanya mchezo ni kwa sababu hatujawahi ishi Somalia. We have never known what to be in a refugee tent and a camp. We have no other country. This is the only country we have. Tusikubali hiyo mchezo. Hata wale wanaandamana Wanaandamana because they have a ground ya kuandamania. They have a ground ya kuandamania. Don't burn your country. Don't burn your country. Don't burn your country. Don't burn your country. Na mimi nazungumza kama bishop, kanisa yangu ni hii, boma langu ni hili, nitakuambia the truth kwa sababu I'm in my ground. Kenya ndio nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Mambo ya kusumbua watu Kakamega town na kuleta watu, alafu wanapoanza maandamano wanaingia kwa soko, wanaharibia wamama. Hapana, hii haitawezekana. Hii haitawezekana katika mji wetu. Na sisi tuko watu enough. Imagine waandamanaji wakikuja town na sisi wote hapa twende tukutane nao, si tutawarudisha mahali wametoka? Hiyo tukatae Jumapili ya leo mbele ya viongozi wetu, mbele wa baba yetu ya kaunti, tuseme tumesema Kakamega yetu hatutaki kitu inaitwa maandamano ya kuharibu vitu za watu. Unaweza andamana, unaweza hata kuja na mabango kwa geti yangu na utoe sauti yako, hiyo ni haki, lakini hauna haki ya kuanza kubomoa vitu ambazo zilijengwa mahali hapa. Na hiyo ni roho chafu, huyo ni pepo, hiyo ni shetani ambaye lazima tuikamate kama Wakristo. Na kama kuna askofu yeyote, mchungaji yeyote ambaye anaweza ona kwamba hayo ni mambo mazuri ya kuyaunga mkono, huyu amepagawa, hajaitwa na Mungu. Hata akivaa mavazi mazuri kama hii yetu, ni mbwa mwitu katika mavazi ya kondoo. Na Biblia ilisema watakuwa. Hilo ndio jambo nimetaka niwaambie, na niwaambie kwamba mambo ya maandamano, watu wataandamana, watu watatoa hisia zao, hiyo ni haki yao. Lakini kuchoma vitu, kuibia wamama sokoni, hiyo nayo hatuwezi kubali kama nchi ya Kenya. Tumeumia, tumeumia sana. Ndugu Faruk, wewe ni mmoja wetu. Tumeteseka sana kama watu wa Western. Sisi Waluhya na Wajaluo tumefanya maandamano sana. Aseka, unajua hata mimi Matiang'i alitupa tear gas kwa gari yenye nilikuwa ndani, tukitoa baba akiwa NASA, tukiwa NASA, karibu nikufe kwa gari. Na ndio sababu mkiniambia stories zingine huwa nawacheka sana. Nasema watu ni umbwa mwitu, wametoka tu hapa na wamevaa watu ambao wamekuwa wametuambia juzi kwamba sisi Waluhya hatuna mashare, hata Faruk astahili kukaa na sisi. Saa hii wamevaa jamba ingine wamerudi ha. Na mimi nawaogopea nini? I'm 55. At 55 mimi niwaogopa kitu kweli? Hapana, mimi niko na kwangu ni hapa. Hao watu tusiwakaribishe huku. Wakuje, lakini mambo yao hapana. Manake mtu ambaye amevalia nguo ambayo si kondoo, amekuwa umbwa mwitu, tutamwamini namna gani? Hii haiwezekani. Tusimame imara na tufanyie watu wetu kazi. Wakingoja kwenda mbinguni, kuna mambo wanangoja hapa, wanangoja stima, wanangoja maji, wanangoja kusoma. Na kama askofu wenu mpaka niwaelekeze. Niko na swali la mwisho kwenu, alafu niombe. Nawauliza hivi wapendwa, mimi kama bishop wenu na kama mjumbe, na mlinichagua nikiwa bishop, na ninajua ya kwamba ningeacha ubishop na kuacha kuhubiri, mungenikasirikia, mungesema tulichagua kiongozi wetu, sasa anatuangusha. Na ndio sababu nimesimama pale. Mimi siwezi simama nikitukana watu, mimi siwezi shika mawe. Mimi nataka kama bishop wenu niende kwa rais, niwaletee lami, niwaletee soko, niwaletee maji, niwaletee maendeleo. Hiyo ndio nataka niwafanyie. Hiyo ndio nataka niwafanyie. Nataka mniambie, nyinyi mniambie, mnataka nifanye maendeleo ni ama nifanye tu one term? Mnataka nini? Mnataka nini? Mnataka nini? Lurambi tunaamua tunataka nini? Lurambi kwa sauti tunataka nini?
Nataka nisikie, tunataka maendeleo kwa county. Tunataka maendeleo kwa President Ruto. Niende maendeleo ama niende kelele? Niende maendeleo ama nipande mlima? Asante. Chipikia makofi. So hapa tumemaliza ibada yetu, lakini mimi nataka niombe ndugu yangu Faruku, nimwambie alikuja tu kunitembelea na waheshimiwa, kama vile mimi nilitembelea hata mheshimiwa Wangwe, tulichanga kwa chachi yake na mama. Hata mheshimiwa Malulu kabla hajaaga tulichanga. Hao waheshimiwa wote tumewasaidia makanisa yao. Lakini sasa empowerment ya Lurambi inataka kuanza sasa. Nikaona mama Kendi, naona niangalia mambo ya empowerment. Hapa watu wangu sana. So tukasema, ndugu Faruku, tukasema charity begins at home. Tusaidie kanisa ndio wasikae na huruma. Tutengeneze kanisa yao, kwaya wapate uniform, wakae mahali pazuri, alafu waniruhusu mimi nitoke nje, niende nifanye kazi ya wananchi. Tumedivide Lurambi into two. Urban tutafanya empowerment yenu town, na rural pia tutawapangia mambo yao. Tutatembea hapa kabisa. So that is what we have to say. Ndugu Faruku, wale watu wametoka town, ukitoka hapa utusaidie na kuongea na sikiza hii ingine ndogo ndogo mimi mwenyewe naweza fanya. Achaneni na hiyo. Vile mnaweza enda nyumbani mkiwa hapa. Hiyo si mambo ya wageni. Mimi mnaniona kwani na hapana, achane na hiyo. Nishawahi waangusha. Nishawahi watoroka. Hata hii ugeni ukiisha, mimi nitaenda Nairobi jioni. Mimi ndio hapa ni kwangu. Siwezi waacha kwa boma yangu. Nyinyi ndio mtaniacha hapa. Ndugu Faruku apigie Chirchir simu, waziri wa barabara, amwambie barabara ya Shibuli Mumias kwenda Kakamega imeharibika. Si mnajua hiyo? Iko na mashimo na imeenda tuombe vitu za maana serikali tufanyie, na sisi tuunge serikali mkono. Barabara hiyo ndio main road ya kwenda kwa Mlanya. Hiyo. Na kutoka hapa hata Mheshimiwa Mlanya umeona hizo mashimo. Hizo mashimo ni mbaya zaidi, tutengenezewe, apigie tu. Yeye ukimuona hapo usicheze na yeye, amebeba serikali. Chirchir apigie watu ya Kenha wasibe hiyo mashimo. Tumwambie kwamba kuna daraja moja inaenda Esumeya kutoka Ishisiru Center imekatika. Tunataka hiyo barabara, hata gavana aliitembelea anaijua, itengenezwe. Na pia apeleke shukurani kwa president kwamba ile barabara imetusumbua miaka mingi kutoka Lurambi kuenda na Baholo. Mimi mheshimiwa wangu tumesunguka, hata mheshimiwa Shina.